Naam, karibu mtazamaji katika sehemu yetu ya Swala Nyeti ambapo tunataka kujadili swala hili la mtaala mpya wa elimu huku tukiwatambua walimu kote nchini kwa mchango wao katika kuboresha jamii, kwa sababu sidhani bila mwalimu sijui kama tungejua hata kuandika. Karibu, iwapo una maswali yoyote tutakuwa tukiyajadili sasa hivi tunapoingia katika sehemu yetu ya Swala Nyeti. Kidogo tumefanya mabadiliko katika wageni wetu, lakini bado tutakuwa tukitoa nafasi zaidi kwa Hannington ambaye nilikueleza kwamba ni mwalimu katika shule ya kimataifa humu nchini, aweze kutueleza je, wao husoma vipi, ni tofauti vipi na ule mtaala wa elimu wa 844 ule ambao tumeuzoea. Lakini kwa sasa hivi tuko naye Titus Ngatia ambaye ni mwanachama wa kamati inayotoa ushauri kuhusu mtaala mpya wa elimu ambao unastahili kuanza kutekelezwa mwezi Januari. Karibu sana.
Asante sana.
Na tunafurahi kuwa nawe.
Nashukuru.
Na nilivyokuarifu awali ni kwamba tuko naye Profesa Kui Tirima ambaye ni mtaalamu wa mtaala wa elimu.
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Na Ayub Mohamed ambaye ni mwalimu, ama niseme mwalimu bora nchini Kenya na barani Afrika
Mwalimu.
Mwaka.
mwaka uliopita.
Mm.
Lakini bado wewe tunakutambua na tunatambua walimu wote. Pongezi sana.
Nashukuru.
Na tunafurahia kazi ambayo mnaifanya kama walimu humu nchini licha ya changamoto zote hizo.
Asante.
Huyu binafsi kama mwalimu, unaposikia kwamba kuanzia Januari mambo yatabadilika, unahisi vipi?
Nafurahia sana kwa sababu kuna mabadiliko mingi ambayo yanafanyika katika jamii, katika dunia. Kwa hivyo ni mzuri tuwe pamoja tukijua ya kwamba kuna mabadiliko. Kwa hivyo hatungependa kuachwa nyuma, na mara nyingine kuna mabadiliko mengi pia yanafanyika katika karne hii ya 21. Kwa hivyo mabadiliko ni mazuri na ni mzuri, hata kama itakuwa na changamoto hapa na pale, lazima tusherekee na lazima tuikaribishe.
Lakini ndio bado tukiwa katika hayo mabadiliko unayosema ni mazuri ambayo yataleta ubora katika jamii, nyinyi wenyewe kama walimu mko tayari na wanafunzi wenu wako tayari?
Tuko tayari tukihusishwa, wanafunzi wakielewa na hakika ya kwamba walimu kama wahusika wakuu wakihusishwa na washikadau wengine, tunaweza fanya kazi pamoja na tunaikaribisha.
Na ndiposa tumeandaa hiki kipindi ili sote tuweze kuelewa, kwa sababu unaona kuna kesi iko katika mahakama ya Mombasa dhidi ya mtaala huu. Si kwamba anapinga, anataka tu kuwe na uainishaji wa mambo ambayo yamewekwa kwenye ule mtaala. Wazazi wengi tulivyosikia kutoka Uasin Gishu wanasema hawaelewi huu mtaala unahusu nini. Labda tuanze nawe Ngatia, mabadiliko haya yalilazimishwa na nini, au ilikuwa ni kuna haja gani ya kubadili mtaala wa elimu nchini?
Nafikiri mabadiliko haya yanalingana haswa na karne ambayo tunaishi, karne ya 21, ambayo imekuwa na mabadiliko na kwa upesi sana, kwa kasi sana, haswa sababu ya teknolojia na kama tunavyojua siku hizi mitandao ya kijamii, huwezi fanya biashara bila kuwa kwenye mitandao. So mtaala huu mpya na mwanzo wa mtaala huu haswa ni kumtayarisha yule mwanafunzi ambaye hapo awali katika karne ya 20 alikuwa tu anajitayarisha kufanya mtihani mmoja kisha afuzu kuelekea maybe katika chuo kikuu. Lakini sasa katika mtaala huu tunataka kukuza yule mtoto ama yule mwanafunzi kikamilifu. Manake tungependa kujua talanta zake, tungependa kujua anazo maybe jambo ambalo anapenda anachotaka kuwa hapo siku za usoni. Na mtaala huu unaangazia haswa mambo hayo ya kutoa darubini au focus kwa mwalimu na kurudisha kwa mwanafunzi.
Naam.
Manake mwanafunzi katika mtaala huu tunasema kuwa kazi ya mwalimu sio kuwa na ile yaitwa kwa Kiingereza monopoly of information. Maanake tuko katika information age, yeah? Naweza pata chochote kwenye Google, eh? So kwa hivyo mwalimu wa sasa, kama najua ndugu yangu anavyofahamu na anaweza kubali na mimi, ni kuwa mwalimu wa sasa kazi yake ni kuandaa huyu mwanafunzi awe anataka kusoma kwa hiari yake kwanza, awe anajijua, ile inaitwa self discovery, self exploration, anaweza kujifahamu, anajua talanta zake, ili kufanya huyu mwanafunzi awe na hiyo hamu ya kutaka kujikuza mwenyewe.
Mm.
Na nafikiri hiyo ndio Haswa lengo la mwalimu yoyote katika darasa lolote.
Profesa, kuna yule atauliza kulikuwa na haja gani ya kubadilisha kila kitu? Mbona mambo haya yasiwe yanaletwa kwenye ule mtaala ambao upo kwa sasa? Kwa sababu tunaona shule nyingi sasa hivi zinakuza talanta na mambo kama hayo. Mbona tufanye mabadiliko?
Kwa ukweli, mtaala ile ilitukuza sisi wenyewe ilifaa for the 21st century, for the 20th century. Lakini kwa sababu ya mabadiliko lazima tukuze wanafunzi wataweza kufanya kazi mbalimbali hata yenye hata sisi hatuzijui. So lazima kuwe na flexibility. Yani anaweza kufanya hivi au anaweza kufanya vile kwa sababu anajijua, na kwa sababu anajitambua anaweza kujifunza yale anahitaji kwa mabadiliko. Yani they can teach themselves and they're flexible enough to meet the needs of the future. So si lazima sisi tulikuwa tunasoma huyu mwinjinia, wewe mtaalamu, mimi mwalimu. Kulikuwa na mtaala, syllabus ama curriculum, lakini inatushikilia sana. Yeah? Mimi sasa kwenda kwa kazi ingine ni ngumu sana. It's very hard to be flexible.
Kwa hivyo nikirudi kwako Ngatia, nini haswa ambacho kinabadilika?
So lazima.
Ni jinsi ambavyo wanafunzi wanapata mafunzo darasani, ni jinsi wanavyofunzwa, au ni madarasa vile yalivyo, mpangilio, au kile amesema ambapo syllabus, masomo, nini ambacho kinabadilika haswa?
Ningesema ni mara tatu. Na ya kwanza ni kweli syllabus inabadilika. Manake kuna subjects ambazo hazikuwepo wakati katika curriculum hiyo iliyopita, ambayo maybe ime chipuka wakati huu katika karne ya 21. Kwa hivyo ndio kuna mabadiliko in the syllabus. Lakini nafikiri cha jambo la pili pale ni kuwa mtaala huu umeangazia haswa ya ile inaitwa community learning, yaani kumhusisha huyu mwanafunzi ambaye yuko darasani
Anahusishwa vipi?
kwa kufanya projects. For example, katika mtaala uliopita ama uliopo sasa ambao tunaangazia kubadilisha, ni cha muhimu, cha msingi ilikuwa KCSE kama high school ama KCPE primary, yaani kusema kuwa miaka 8 hatujui ulikuwa wapi, tutakuangalia tu kulingana na karatasi hii. So katika mtaala huu mpya inasema kuwa it's called continuous assessment. Tutakuangalia kutoka class 1, grade 1, grade 2, like that. Na hatutaangazia sana mtihani mmoja tu kupima, bali tutakuangalia kutoka grade ya kwanza hadi labda ya 9. Na community learning ni kusema kuwa tumeona mambo mengi katika society, in terms of things like corruption, mambo ya ufisadi na nini, values. Tunaongea kuhusu values, na wazazi wote wangependa watoto wao ama wanao wawe na wamekuzwa kikamilifu in terms of values. So watajuaje kama hawajaenda kwenye community? Kama wanakaa tu kwenye makaratasi na hawajui kama ni project ya moja hata moja ambao wamefanya kwenye community. So mtaala huu mpya unaangazia sana interaction with the community, so that tunaangazia mambo ya kusuluhisha shida ambazo ziko kwenye society in general.
Na nitauliza swali kama mama ambaye kwa mfano labda nimesikia kuhusu huu mtaala kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Bado tutakuwa na class 1 mpaka class 8. Yaani ile mtu anavuka anaingia pre-unit, nursery, nini?
Ndio,
Ehe.
tutakuwa na class 1, lakini tutaanza kuziita grade 1. Eh? So, na hiyo lugha ni lugha inayoeleweka kote duniani, na hiyo ni kitu muhimu sana. So kutakuwa na preschool na preschool 1 ama baby class 1 na baby class 2, preschool 1 and preschool 2. Halafu grade 1, grade 2, grade 3, hizo zote miaka 5 zinaitwa early years. Halafu middle school itakuwa grade 4 mpaka grade 6. Halafu high school or secondary itakuwa grade 7 mpaka Grade 11. Yeah? Na hiyo inalinganisha na vile masomo yanaendelea duniani. So that's very, very important. Halafu cha pili, kuna maarifa 7 key competencies. Na Bwana Ngati alikuwa anaongelesha zingine 7 that are very critical for karne ya 21st century. Haya, moja, communication. Unaongelesha wazee aje, unaongelesha walimu aje, unaongelesha rais aje. It's very important. Huwezi kuwaongelesha sawa. Siku hizi mtu mtoto mwanafunzi unamsalimia na kusema ya poa. It's not appropriate in every field. So communication na collaboration, tunaweza kufanya kazi aje pamoja ndio tupate masuluhisho ya changamoto ya ulimwengu na community yetu haswa. Ya pili, critical thinking and problem solving. Ya tatu, imagination na creativity. Si lazima ufanye kitu vile ilikuwa inafanywa na baba zetu na sisi. Wanafunzi wanaweza kuchagua namna nyingine. Yeah? Using creativity to solve problems. Tuliona Nairobi Show kuna gari imeundwa na engine ya pikipiki nyumbani. Why not? Hiyo inasuluhisha shida ya kutokuwa na gari. Haya, ya nne, ya nne ni citizenship. What kind of citizens are we raising? Ufisadi, kutojali anga ya ulimwengu ama yetu sisi. Digital literacy, si tu kusoma na kompyuta, ila kusaidia kompyuta ikusaidie kusoma. So kama sasa inanisaidia, sio? Na learning to learn. How do you learn yourself? We call it metacognition. Yani najua nimebadilika kwa sababu nimesoma zaidi.
Naam.
Na self-efficacy. Naweza kujitegemea sasa na in the future.
Naam, na tunazidi kufafanua swala hili kwa kina. Tutakuwa tukiangazia pia zaidi, je, madarasa yatabadilishwa au shule zitatakiwa kuongeza madarasa zaidi ili kuaccommodate wanafunzi wote au itakuwa vipi? Na pia katika masomo, mitihani itakuwa ikifanyika baada ya muda gani? Mtazamaji usiende mbali, tunapata ufafanuzi zaidi muda usiokuwa mrefu.